Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Majmua na idhaa ya Salafi Da'wah East Africa, Afrika Mashariki, ya kuletea kauli ya ubainifu na nasaha kwa Muislamu anayekwenda kanisani au kwa mchungaji kuombewa. Na hili ni jawabu la swali aliloulizwa Sheikh Al-Fadil Abu Ammar Ali Al-Hudhaifi Al-Adeni hafidhahullahu ta'ala.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فقد جاء سؤال من بعض الإخوة يقول فيه السائل: هناك شيء يفعله بعض المسلمين في كثير من بلدان أفريقيا، المسلم الجاهل الذي يعاني من مرض جسدي أو نفسي أو سحر أو صعوبات مالية أو مشكلة ما، يذهب إلى الكنيسة، إلى القس من القسيسين، وهو مشهور في المنطقة أي القسيس، أو في البلد، ويدعي أنه يعالج الأمراض إلى آخر هذا الكلام. فهذا القس الكافر المشرك يدعو له باسم المسيح أو كما يفعلون في كفرياتهم. والله إن الأمر محزن، لأننا نعلم من ارتد علنا بهذه أو بهذا الطريق، ونرجو نصيحتكم.
Anasema hafidhahullah, anaanza kwa jina la Allah Ar-Rahman Ar-Rahim. Himidi zote njema ni za Allah, Mola wa walimwengu wote, na swala na salamu na baraka ziwe juu ya nabii wetu Muhammad pamoja na ali zake na masahaba zake wote. Amma baada ya hayo, kwa hakika limekuja swali kutoka kwa baadhi ya ikhwa. Anasema ndani ya hilo swali muulizaji, kuna kitu ambacho wanakifanya baadhi ya Waislamu katika nyingi miongoni mwa nchi za Afrika. Nacho kitu hicho ni hiki: Muislamu aliyokuwa mjinga, yani mjinga wa dini yake, ambaye anasumbuliwa na maradhi ya kimwili au ya kinafsi, yani maradhi ya kisaikolojia au uchawi, au anapitia ugumu wa kiuchumi au tatizo fulani, anakwenda kanisani, anakwenda kwa mchungaji miongoni mwa wachungaji. Naye huyu mchungaji ni mashuhuri maarufu katika hiyo sehemu au huo mkoa au hiyo nchi, na anadai huyo ya kwamba anaponya maradhi na mfano wa maneno haya. Basi huyu mchungaji kafiri mushrik anamuombea huyu Muislamu kwa jina la Masih, yani Isa au Yesu, au kama wanavyofanya hawa wachungaji katika kufuru zao. Na wallahi hakika jambo ni lenye kuhuzunisha, kwa sababu hakika sisi tunamjua aliyoritadi akatoka katika Uislamu hadharani kwa njia kama hii. Basi tunatarajia kutoka kwenu nasaha.
أقول بالله التوفيق. أولا، ينبغي أن يعلم المسلم أن دين النصارى دين باطل محرف، فالنصارى دينهم محرف ومنسوخ، ففيه التحريف وفيه النسخ.
Ninasema na tawfiq inatoka kwa Allah. Kwanza kabisa yapaswa kila Muislamu afahamu ya kwamba dini ya Wakristo ni dini batili iliyobadilishwa. Basi Wakristo dini yao ni iliyobadilishwa na iliyofutwa, kwa maana ya kwamba haitumiki hukumu ya dini hiyo katika wakati huu. Basi ndani yake dini hiyo kuna kubadilishwa na kugeuzwa na kuharibiwa, na ndani yake kuna kufutwa kutumika kwake katika zama hizi.
النصارى يعبدون المسيح وأمه كما أخبر سبحانه وتعالى في كتابه الكريم، قال سبحانه: وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب.
Basi manasara, yani Wakristo, wanamwabudu Almasih, yani Masih Isa au Yesu na mama yake, kama ambavyo amelizungumza hilo Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu. Amesema Subhanahu, tarjama yake, nakumbuka pindi atakaposema Allah, ewe Isa mwana wa Maryam, je, wewe ndiye uliyewaambia watu nifanyeni mimi na mama yangu ni waabudiwa wawili kinyume cha Allah? Atasema Isa mwana wa Maryam, utakasifu ni wako, haikuwa kwangu mimi niseme lile ambalo si haki. Ningekuwa nimelisema hilo, hakika wewe ungelijua. Unayajua yaliyokuwa katika nafsi yangu na wala siyajui yaliyokuwa katika nafsi yako. Hakika wewe ni mjuzi mno wa mambo ya ghaib, yani mambo yaliyofichikana. Na hii ni aya katika Suratul Maida aya ya 116.
والنصارى يعبدون الرهبان كما قال سبحانه وتعالى في اليهود والنصارى، قال: اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم.
Na Wakristo wanawaabudu watawa wao na watakatifu wao, kama alivyolisema hilo Subhanahu wa Ta'ala juu ya Mayahudi na Manasara, akasema wamewafanya wasomi wao na watawa wao kuwa ni waola waabudiwa pamoja na Allah, nao wamemfanya hivyo pia kuwa ni muabudiwa pamoja na Allah Masihi mwana wa Maryam. Nayo ni aya katika Surat At-Tauba aya ya 31.
هكذا أيضا النصارى يكفرون برسالة محمد صلى الله عليه وسلم، فلا يؤمنون برسالة النبي صلى الله عليه وسلم، ويعتبرون أنه ليس برسول، وإنما هو يكذب على الله حاشاه صلى الله عليه وسلم، بل هو رسول من الله أرسله الله سبحانه وتعالى.
Na pia hivyo hivyo Wakristo wanakufuru kuukanusha utume wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Basi wao hawaamini utume wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wanazingatia ya kwamba huo utume wake, kwamba yeye si mtume, bali yeye anamuongopea na kumsemea uongo Mwenyezi Mungu. Yuko mbali na hayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bali yeye ni mtume kutoka kwa Allah, amemtuma yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
والنصارى موقفهم من رسالة النبي صلى الله عليه وسلم على صورتين: إما أنه يكفر برسالته مطلقا، وإما أنه يقول إنه مرسل إلى العرب فقط.
Basi Wakristo msimamo wao juu ya utume wa Nabii sallallahu alayhi wasallam uko katika sura mbili. Imma huyu Mkristo anaukufuru na kuukanusha utume wake moja kwa moja, au hakika yeye anadai ya kwamba huyo Muhammad ni mtume alotumwa kwa Waarabu peke yao.
والنصارى كذلك دينهم مبني على اتخاذ القبور مساجد، كما جاء في أحاديث عن النبي صلى الله عليه وسلم من حديث جندب وعائشة وغيرهما من الصحابة رضي الله تعالى عنهم.
Na Wakristo vile vile dini yao imejengwa juu ya kuyafanya makaburi kuwa ni nyumba za ibada, makaburi ya watukufu wao au watakatifu wao, kama ilivyokuja katika hadithi mbalimbali kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama vile hadithi ya Jundub na Aisha na wengineo katika masahaba, radhi za Allah mtukufu aliye juu ziwe juu yao.
فالخلاصة أن النصارى دينهم محرف قبل أن يكون منسوخا، ثم جاء النسخ فصار محرفا ومنسوخا، والأدلة على بطلانه كثيرة جدا. وقد صنف شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله كتابا كبيرا في ذلك اسمه الجواب الصحيح لمن بدل دين المسيح. وتعرض العلامة ابن القيم لهم في كتابه هداية الحيارى في أجوبة اليهود والنصارى، كتاب كامل في هذا الباب، كما أنه تعرض لهم في كتب من يعني كثيرة من كتبه، ولا سيما إغاثة اللهفان من مصائد الشيطان.
Basi mukhtasari wa jambo ni kuwa hakika Wakristo dini yao ni iliyoharibiwa na kubadilishwa kabla ya kuwa imefutwa kuwa inafaa kutumika au kufuatwa katika kipindi hiki. Kisha ikaja an-nasakh, yani kufutwa kufaa kufuatwa kwake dini hiyo, basi ikawa ni dini iliyoharibiwa na kubadilishwa na iliyofutwa kufaa kufuatwa kwake. Na dalili juu ya ubatili wake ni nyingi sana, na hakika ameandika Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah kitabu kikubwa juu ya jambo hilo. Jina lake kinaitwa Al-Jawabu Sahih liman baddala din al-Masih, na akawakosoa Al-Allama Ibn al-Qayyim katika kitabu chake kinachoitwa Hidayatul Hayara fi Ajwibati al-Yahud wan Nasara, kitabu kizima katika huu mlango, kama ambavyo amewakosoa wao katika vingi katika vitabu vyake, yani Ibn al-Qayyim hususan kitabu chake Ighathatul Lahfan min Masaidi Shaitan.
فلذلك وجب الحذر من النصارى عموما ومن دعوتهم إلى دينهم، وكذلك يجب الحذر من دعاة الكفر من اليهود والنصارى وغيرهما. يقول سبحانه وتعالى: ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار.
Basi kwa ajili ya hayo ni wajibu kutahadhari na Wakristo kiujumla na kutahadhari na ulinganizi wao katika dini yao, na hivyo hivyo inawajibika kutahadhari kutokana na walinganizi wa ukafiri kutoka kwa Mayahudi na Wakristo na wengineo. Anasema Subhanahu wa Ta'ala, na tarjama yake, na wala msiegemee kwa wale ambao wamedhulumu, ukawaguseni nyinyi moto. Aya katika Surat Hud aya ya 113.
أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أنه يأتي في آخر الزمان دعاة على أبواب جهنم، من أجابهم قذفوه فيها.
Ametupa habari Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba Watakuja katika zama za mwisho walinganizi wenye kuita watu katika milango ya Jahannam. Yule atakayewaitikia watamtupia humo.
إلى الأديان من اليهودية والنصرانية، ويدعون إلى الإلحاد والوثنية ونحو ذلك، أو يدعو إلى التسامح مع هؤلاء، فإنه يكون من الدعاة على أبواب جهنم. والواجب على المسلم أن يحذر من مثل هذه الدعوات الباطلة المنحرفة.
Basi wale ambao wanalingania kuita watu katika dini mbalimbali, katika Uyahudi na Ukristo, na wanalingania kuita watu katika ilhad, yani kupinga uola na ulezi wa Allah na kupinga kustahiki Allah kuabudiwa yeye peke yake, au kupinga majina na sifa zake Allah na mfano wa hayo, na wanaolingania katika kuabudu mizimu na masanamu na mfano wa hayo, au wanalingania katika kusafiana mioyo na hawa, basi hakika huyo mwenye kulingania hayo anakuwa ni katika walinganizi wa milango ya Jahannam. Na wajibu kwa Muislamu ni kuwa atahadhari na mfano wa ulinganizi huu batili na uliopondoka.
بالنسبة إلى ما ذكره السائل من جهة استخدام القساوسة إلى مثل هذه الطرق، فينبغي أن يعلم أن المريض إذا شفاه الله سبحانه وتعالى في ذلك الوقت فليس ذلك دليلا على صدق دينهم وعلى استقامتهم على الحق، وذلك لأمور.
Na ama kuhusiana na lile ambalo amelitaja muulizaji kuhusu swala la kutumia hawa wachungaji mfano wa njia hizi za kuponya wanazodai, basi inapaswa ifahamike ya kwamba hakika mgonjwa anapomponya yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati ule, yani wakati anaombewa na huyu mchungaji, basi hiyo sio dalili ya kwamba au si dalili ya ukweli wa dini yao hawa Wakristo na unyoofu wao katika haki, si dalili ya hilo. Na hili jambo la kwamba si dalili ya hayo lipo au linathibitishwa na mambo kadhaa.
وعلى استقامتهم على الحق، وذلك لأمور. أولا، قد يكون هؤلاء القساوسة قد يكونون متفقين مع الشياطين على ذلك الأمر، فهم يحصل أنهم يتفقون مع الشياطين على أن يتلبسوا ببعض الأشخاص، فيؤتى بهذا الشخص إليهم فيقرأ عليه من شعوذاتهم ودجلهم، ثم بعد ذلك يصرخ هذا المريض ويرتفع الشيطان عنه ويخرج منه، ثم بعد ذلك يظهر للناس أنه شفي وأنه تعافى وأنه تحسن. وفي الحقيقة وقد يكون المريض فعلا يظن أنه مريض، ولكن في الحقيقة الشيطان إنما دخل فيه باتفاق مع هؤلاء الضلال، نسأل الله السلامة والعافية.
Jambo la kwanza, inawezekana ya kwamba hawa wachungaji inawezekana wakawa wamewafikiana, wamekubaliana na mashayatini, yani katika majini, juu ya jambo hili, kwa sababu wao inatokea ya kwamba wanaafikiana na mashayatini na mashaitani juu ya kwamba wawaingie baadhi ya watu. Basi analetwa mtu huyu ambaye ameingiwa na shaitani, basi yule mchungaji anamsomea juu yake katika viini macho vyao na ulaghai wao na urongo wao. Kisha baada ya hapo yule mgonjwa anapiga ukelele na anapanda kwake yule shaitani aliyokuwa ndani yake, au anatoka kutoka katika mwili wake. Kisha baada ya haya Anadhihiri mbele za watu akidai ya kwamba hakika yeye ameponywa na kwamba hakika yeye amepona au amepata nafuu. Na katika uhakika wake ni kwamba inawezekana huyu mgonjwa akawa yeye anadhani kwamba ni mgonjwa, lakini katika hakika ni kuwa sheitani ameingia ndani yake kwa makubaliano walokubaliana na hawa wapotevu, yani hawa wachungaji. Tunamwomba Allah usalama na afya.
أضف إلى ذلك أنه قد يكون هذا القس يرقي برقية، قد يكون هذا المريض مريضا حقيقة، ثم يأتي إلى هذا القس ويقوم هذا القس برقية يعني جائزة من حيث أنه يدعو الله عز وجل ويفرده سبحانه وتعالى، ثم بعد ذلك يستجيب الله عز وجل لدعواته. وهذا بالحقيقة نادر، ربما يكون نادرا جدا، وإلا في الغالب أن هذا إنما هو اتفاق مع الشياطين.
Na kuongezea katika hilo ni kwamba